Hakuna jambo ambalo lina gharama kubwa kama kumwambia mtu ukweli, na ni ukweli anaojua. Hakuna jambo ambalo limewagharimu watu wengi kama pale waliposema ukweli katika kukemea uovu unaoendelea.
Mimi ni jasusi la mbinguni, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mimi niko tayari, niko tayari kwa lolote, isipokuwa jambo moja tu, sifi. Haya mambo mengine yote niko tayari, wala sina wasiwasi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Mimi niko tayari kwa chochote utakachoamua, isipokuwa kufa. Nayasimamia maneno yangu mpaka mwisho na sigeuki. I stand for what I say and I say what I'm able to stand for. Nayasimamia maneno yangu mpaka kizazi kijacho. Sikiza nikwambie, weka akiba ya maneno, kwa sababu miaka miwili mitatu haichelewi. Weka akiba ya maneno. Kuna aibu kubwa inakuja kwa baadhi ya watu. Unaaibika kabisa kwamba Bwana, mimi niliwaambia watu hivi, kumbe haikuwa vile. Weka akiba ya maneno, na baada ya muda kila mtu atanielewa. Sasa hivi ni kama mnaniona mchele mchele hivi, mnaniona kama TV dishi lake limechenga hivi. Baada ya muda utanielewa. Mimi sijawahi kusema kitu unless nimekiona. Mungu watu amewapa kipawa mbalimbali. Mimi huwa ninaona mbali. Usije ukadanganyika kwamba watu wote tuko sawa. Tuko tofauti. Eti kwani yeye ni nani? Naye ni mtu tu kama wengine. Mimi niko kama wewe. Ndicho unachodai, mimi niko kama wewe. Mungu anachagua watu tofauti kwa makusudi tofauti, kwa saa tofauti, anaweka nchi tofauti ili kusudi wale wasimame kwa kusudi la Mungu. Mimi nchi ya Tanzania nimeambiwa na Mungu isimamie hii nchi. Hii nchi mimi nitaisimamia. Sasa kuna wengine wanasema wewe nani? Utajua. Utajua nilikuwa nani, utakuja kujua baadaye. Na maneno haya nikisema huwa kuna watu wanawaka, wanasema yani huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio. Maliza. Simalizi na mtu. Mimi simalizi na mtu. Nimejazwa nguvu ya kuanza na kumaliza. Na nielewa ninachosema eh? Na nielewa ninachosema eh? Nielewa ninachosema. Hebu.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.